Usione mtu anafanya kitu social media na wewe ukimbie ufanye kama yeye. Sawa, watu wako na mikataba na watu wako na mikataba. Nitawaelezea namna ya mikataba, watu wanaochukua mikataba. Usione mtu ameposti ujauzito wake, mtoto wake, familia yake, anaposti mali yake, akinunua kitu amekimbia, amepost, amewapostia. Usione mtu akiposti bibi yake, usione mtu akiposti uchi wake. Unaona mtu akijiposti amevaa bikini, unaona mtu anaposti vitu ambazo ni za ndani kabisa. Guys, usione mtu akifanya kitu kwa social media ufanye. Usione juu hawa watu wakubwa, hawa watu wakubwa wakubwa wako kwa miziki, wako sijui kwa ma industry. Uone mtu akifanya kitu na wewe ukimbilie kukifanya. Watu washachukua mikataba ya mashetani, watu washachukua mikataba na Lucifer, watu wanatumia majini, unaona mtu anaenda Ulaya, anaenda nchi nyingine, anaenda kurenew mkataba wake na magician. Unaona, kuna wachawi wako kwa waganga, wapiga ramli wako kwa viwango. Kuna wakubwa, kuna wadogo. Kuna uchawi mkubwa, kuna uchawi mdogo. The more usione mtu anaposti vitu zake, ukimbilie wewe uposti ujauzito wako, uposti mtoto wako, uposti bwana yako, uposti maisha yako. Inaweza ikawa yeye kuna kitu anakijua ambacho anafanya na wewe ukijui, maskini wa Mwenyezi Mungu, utabaki umekuwa affected. Life is spiritual. Evil eye is real. Magic is real. Vifungo is real. Spells is real. Hizi vitu zote unaonanga ni real. Na ndio unaonanga watu wakiingia kwa industry. Nataka uende uangalie watu wakiingia kwa industry. Sijui ni industry gani. Wewe unajua nikisema industry unajua tunamaanisha nini. Unaona watu wana, unaona watu wanaanza kufanya vitu za kimaajabu. Unaona watu wanatajirika haraka. Pesa halali haiwezi kukutajirisha haraka hivyo. Hii jasho halali si rahisi guys. Unaona watu wakikimbiza mambo yao. Unaona mtu akikuja akianika vitu zake kwa mitandao ndio akutie, anakuita, anakuanga anakuita umjoin. Sawa. Sasa wewe maskini wa Mwenyezi Mungu hauna lili, hauna lile. Wewe ni mtu mzuri. Niliwaambia shetani uanga anasumbua watu wazuri. Shetani hana shida na watu wabaya. Shetani hana shida na watu ambao wako kwa mikataba, hawasumbui kwa sababu wako kwa chama chao. Sasa utanisumbuaje na mimi niko kwa chama chako? Majini hawasumbui watu wenye wamefuga majini, hakuna siku hata moja. Kwa hivyo wewe unaona mtu anakuja anafanya vitu hapa kwa mitandao, anajionyesha, na wewe unaenda unafanya the same. Unaona? Kumbe ule mtu ako na mikataba na jini. Majini wana viwango, uchawi una viwango, wapiga ramli wana viwango. Kurogwa kuna kiwango ambacho umerogwa. Unaweza ukakuwa uko na black magic, uko na vifungo, uko na evil eye na uko na jini ndani yako. Hizo ni vitu ine tofauti na ziko ndani ya mwili yako. Guys, ukiweka mkataba na jini akuwe anakulinda na anakulindia mali yake, atakulinda na atakuwa ni kama ni bullet. Yani wakati kajini kadogo kanakuja kukurushia kakitu, huyu jini mwingine atakuwa amenoti, ameona na ataizuia kwa nguvu za kishetani yani. Unaona? Lakini mwisho wake, si tunauonanga mwisho wake? Wewe sasa usipofanya venye huyo jini anataka, ndio nakwambia huu ni mkataba. Usipofanya vile jini anataka, atakuadhibu. Mali yake atachukua na utaangamia. Unanielewa? Sasa wewe unaona watu wakijiposti, watu wakifanya vitu zao hapa, wakikuja kujianika na mamimba zao na watoto, wewe unaenda unafanya the same. Na wewe hauko kwa mkataba. Hauko kwa mkataba wa kishetani. Sasa utaumia, utaoneshwa evil eye. Utafanyiwa vituko hapa kwa social media na utaumia. Na kupatia kisa kimoja, mnasemanga munielewi, lakini mwenye anielewi ni mwenye hajielewi hata yeye.
Na ukitaka kucomment kabla sijamaliza video, hiyo itakuwa ni ujinga wako, kwa sababu unafaa watch full video ndio upate ile point. Siwezi nikasema point kabla sijamaliza video. Unaona, kuna Nabii Yunus, sijui Yunus, Yusuf, alikuwa anaenda Egypt na alikuwa mashallah ako na vijana wazuri. Hakuna kijana mzuri kwa hii dunia kama wale vijana. Hakuna watu wa zamani walikuwa wazuri, neema tele. Unaona? Wakawa wanaenda Egypt. Akaambia vijana wake 16, 12, ingieni kwa milango tofauti tofauti, kwa sababu ya husuda, macho ya watu, hii hatari kwa usalama, ndio wasikuwe affected. Hapa ndio unaweza ukajua evil eye is real. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alishafanyiwa magic kupitia nywele yake. Alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Sisi ni hakina nani? Alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Sisi ni hakina nani? Mwenyezi Mungu aliacha impate ndio sisi tuweze kulearn, tusome na yeye. Na evil eye Mwenyezi Mungu akipenda ikushike itakushika. Na Mwenyezi Mungu kama hajapenda ikushike pia haiwezi kukushika. Ndio maana kuna watu wengine unaona hawawezi wakashikwa na evil eye, wengine wanakuwa affected, wengine wanakosa kuwa affected, na wengine hata yani hawajawahi, yani hata maybe hata yani wamejipatia kinga bila ya kujikinga na maombi. Sijui hapo kama mtanielewa. Kuna wenye already wameshajichukulia kinga ya kukingwa na mashetani. Yani hawana imani, hawana imani zao zinawaonyesha, yani kwa sababu vitu ambazo wanazifanya ni vitu za kishetani. Kwa hivyo itabidi wakingwe na shetani. Kwa sababu sasa kama unafanya vitu vizuri, unajua tu vizuri sana Mwenyezi Mungu automatically atakukinga. Lakini kama unaenda nje ya mipaka, itabidi umechukua usukani kwa shetani, lakini shetani haezi akakusaidia chochote. Watu wako na mikataba na magician, watu wako na mikataba na majini, na watu wanakingwa na majini. Wanakukinga namna hii. Wewe unakufuru Mwenyezi Mungu, wewe unakosea Mwenyezi Mungu, wewe unamuogopa shetani, ndio shetani aweze kukupatia ulinzi. Sawa? Inabidi wewe sasa umejipeana kwa shetani. Umetoka kwa mpaka wa Mwenyezi Mungu. Sasa shetani anaanza kukupambia maisha kwa muda mchache sana, kwa sababu wakati kifo chako kitakukujia, shetani hatakuwa na nguvu ya kuweza kukupatia uhai. Wakati Mwenyezi Mungu ataamua kukupatia mtihani kama vile alivyopatia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam mtihani, hakuna jini ama shetani ama mtu yeyote atazuia, itakupata tu. Na pale ndio utakuwa miongoni mwa mwenye hasara. Watu wanafanya vitu vingi, watu wana mikataba. Unaenda kwa magician guys, na hii ndio ile nilikuwa na try kusema kitu kama hii kwa wakati wa ile video ya mkojo. Unaenda kwa magician, anakuambia unaenda na mashida zako, juu wewe uliona kwa Mwenyezi Mungu haezi, ukaenda kwa mpiga ramli. Sawa, watu wanapanda, kuna magician wenye wakubwa kabisa kwa hii dunia. Watu wanapanda ndege kuenda kufanyiwa ramli. Hata anaona mwenye ako Kenya, mwenye ako Tanzania, mwenye Uganda, anaona huyu ni mdogo. Sasa wanaenda kwa mkuu. Unaelewa? Akienda kule sasa, huyu magician kitu ya kwanza anakufanya utoke kwa mpaka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo atakupatia sharti, either usioge, either utumiange mkojo wako, either utumiange damu yako ya hedhi, na pia kukupatia majina ambazo zimeandikwa jina za majini, jina za mashetani. Atakupatia mkataba wa kulala kwa makaburi, atakupatia mkataba wa kulala na maiti, atakupatia mkataba wa kukula kitu ambacho binadamu hafai kukula, na utakula kwa sababu ni mkataba. Atakwambia ufanye kitu yenye inakutoa nje ya mpaka ya Mwenyezi Mungu. Sasa wakati unakifanya kile kitu, mashetani wa juu sasa mashetani wanataka uwaamini, uwaogope, uone wako na power.
Sasa au majini wanakufanya nini? Juu the end of the day wanajua maybe umeenda kwao kama umerogwa, uko na black magic. Huyu jini anaona huyu si mtu ako na black magic, ndio hizo mnaendanga kuangaliliwa na vioo, si anaiona. Sasa atachukua tu aisongeshe mahali pengine. Unaelewa? Sasa wewe umwamini, sasa uamini, nilienda kwa magician na alinisaidia. Sasa utakaa ukiamini vitu kama hizo na utapatwa na umauti ukiwa kwa hiyo hali. Ukikufa ukiwa kwa hiyo hali, utakuwa umeenda motoni na shetani atakuwa amepata mfuasi wake, na kabla ufe utakuwa umepeleka watu wengi sana. Wakati mwingine unaweza ukaita hizo majina za kishetani, uambiwe wewe ukikuwa na shida fulani ita hii jina, ita hii jina. Ukiita, ukiita, si jini mwenye alikuwa anakusumbua ndani yako sasa anasema wacha nitoke sasa ndio amini hizi majina ziko na nguvu. Unaona? Kwani ni watu wangapi wanashirikisha Mwenyezi Mungu na majina? Hata labda wewe mwenye una comment hapa, kuna jina uanga unashirikisha Mwenyezi Mungu nayo. Kwa jina la, unaona? Ukisema kwa jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, jini anakuambia tulia, tulia baby, tulia sasa. Akusumbui, ndio uendelee kuamini hiyo jina, kwa sababu wewe unaabudu kisichokuwa Mwenyezi Mungu. Sasa game iko hivyo, mnajifanya muelewi kwa nini. Najua haya ni mambo mageni na labda venye ninaielezea pia, so mtaenda tu mkizoea. So tulikuwa tunaongea kuhusu kujianika. Wacha kuona watu wakijianika unakimbia kujianika. Wewe uombi, usali, uamini Mungu, unafanya vitendo ambazo zinakutoa the end of the day, zinakuweka mbali. Kwa mfano unapata we ni mzinifu, unazini 40 days, maombi yako ndio ikubalike, umezini tena. Sasa unapata uko na siku nyingi, maombi yako bado haijaenda mahali. Utapata uponyaji namna gani? Mambo ambayo unafanya ni ya maasi, utapata uponyaji namna gani? Ndio maana watu wanakimbilia kwa Lucifer, watu wanakimbilia kwa vyama, watu wanataka waprotektiwe na jini, watu wanataka kutembea na sihiri. Sihiri ni jini, unatembea na kitu umeweka kwa mkono. Unaona, ukiaminishwa tu hiyo kitu eti inakusaidia, haikusaidii, hiyo ndio jini sasa kwa ndani. Sasa unakuwa ndio jini mwingine akikuja kuaffect hii kitu hii sasa umeambiwa ndio inakusaidia, ndio inakusaidia, inakusaidia namna gani? Na hiyo ndio jini sasa. Majina ambayo umeweka, umepatiwa, umeweka, mahali umechimbia, nenda utoe, yatakuja kuletea shida baadaye guys. Maisha ni mafupi, leo tuko, kesho hatuko. Sasa hii naongea, mtasikia dakika mbili aliyekuwa sijui mtaniita sijui nani, aliyekuwa mchawi wa TikTok ameweza kuaga leo asubuhi. Unaona? Sivyo ndio within dakika mbili. So guys, tumche Mwenyezi Mungu. Wacha kujipost. Wacha kupost mambo yako. Laiti ungejua. Laiti ungejua. Sisi wenye tuko kwa social media tumekuwa affected mara nyingi kwa sababu hatuna yani lazima tukue affected ndio tukuje tuwaambie namna evil eye ni dangerous. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anawapatia nafasi ndio tuweze kuwaambia kitu ambacho kimetupata. Lakini nayo kama Mwenyezi Mungu hajaandika ni kuwe affected, hata ujaribu namna gani. Wengi wamejaribu wameshindwa. Unaweza ukajiona, mbona mimi sijai kuwa, hata mimi siamini kama kuna uchawi, mbona mimi sijai, juu Mwenyezi Mungu hajapenda. Lakini siku Mwenyezi Mungu atasema wacha tu ikue hiyo mtihani ikupate ndio watu wengine waweze kulani na wewe guys, itakukosti sana. Kwa hivyo kinga iko, kinga iko, na kinga tu ni dua na maombi. Mwenyezi Mungu anatuambia tusubiri kwa maombi. Sawa? So guys, angalia watu wako kwa industry, angalia life yao venye uende. Angalia wengi wanajiua Angalia wengi wanaendanga depression, pesa yao inaisha, kila kitu kinaisha. Angalia vile watu wanauana kwa industry, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya wivu. Wewe utakuwaje utakuja kuanikia watu uzuri wako? Guys, angalia wale watu unaweza wale mashehe wakubwa wakubwa, haujui hata kwao, hujui watoto wao, hujui wake zao, hujui hata wanaishi wapi. Ukitaka kumuona anakwambia wewe kuja kwa ofisi, hawezi akakupeleka kwake, hawezi hata kitanda yake hujaiona. Wewe watu wanajua mpaka uvunguni wa kitanda yako. Unadhania watu wanafurahia wakiona hizo vitu? Guys, wakati mwingine sisi ndio tunajiletea madhara. Punguza. Kama unakuja kujianika, make sure uko na protection ya maombi. Kuna dua, kuna kinga yenye unaipata kwa Mwenyezi Mungu, lakini sio kwa mizimu na sio kwa irizi. La sivyo guys, mtakuwa affected. Watu wengi wako affected hapa kwa social media na wanapata mashida, wanaona ni kawaida. Si kawaida, mko affected. Na wenye pia mko kwa comment section, amkuangi mumeachwa hata kidogo. Amkuangi mumeachwa hata kidogo. Munachukuliangwa hapo kwa comment section. Munaenda mnafanyiwa vitu zenyu. Ogopa kuambia mtu vitu ambazo sio za kawaida. Kitu ambacho huwezi ukataka mtu akufanyie, usimfanyie. Usijifiche hapo kwa comment section ukadhania umeweka account yako private, hautapatikana. Watu wanafanya kazi na jini, na jini atakupata. Kwa hivyo mujiadhari. Watu ni wabaya na watu wanatumia Lucifer, watu wanatumia nguvu za giza kudhuru watu wengine. Kwa hivyo kitu ya kwanza, tumche Mwenyezi Mungu. Kama kitu yenye watu wajui waeze wakakudhuru. Kama sijui, siwezi nikakudhuru. Hata jini mwenyewe na shetani ajui, unless amepatiwa picha yako ama nguo yako ama majina yako, akaambiwa huyu ndio Zamzam. Sasa hapo ndio atakujua, akimbie kwako akuangalie. Lakini kitu yenye iko kwa roho yako ndani ajui. Kitu yenye iko ndani ya moyo wako hajui, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. So tuko na nafasi na tuko na vitu vingi sana za kufanya ndio tukue protected. Usijiingize kwa mambo ambayo ujana, pesa, tamaa, fame isikufanye uchukue mikataba na shetani. Watu wanapanda ndege wanaenda kwa magician, wale wenye nguvu. Wale wanachukua kijiko, wanafanya magic, kijiko unaona inajilete hivi. Wewe unadhania ni maji, ni shetani, ni jini anafanya hivyo, hiyo kazi inakuanga ya jini. So guys, mubarikiwe. Chunga maisha yako. Chunga mwili wako. Chunga huyo mtoto ako ndani ya tumbo yako. Watoto wengi mnakuja mnaanika watoto hapa wanakuwa affected. Mtoto akifikisha miaka 16 sasa ndio anaanza kukua mtoto wa maajabu. Mtoto anaanza kukua wa maajabu. Kumbe wewe mama ndio wewe ndio ulianika mtoto wako kwa mtandao. Na ndio unaona Waarabu, ukiingia kwa nyumba ya Mwarabu anakuambianga sitaki nyumba yangu kwa social media na sitaki upige watoto wangu picha kwa social media ama mimi mwenyewe unipige picha kwa social media. Kweli makadama? Ukipiga mtoto wa Mwarabu picha kama yeye sio anikangi mtoto wake, jaribu siku moja uanike mtoto wake. Jaribu siku moja uchukue picha kwa nyumba. Hii miaka nimekaa hapa ushaiona nyumba ya Waiguru? Haujawahi. Mahali unaonanga ni hapo mahali nimekubaliwa. Hapa unaweza kuongea na simu, hapa unaweza ukafanyia. Kwa sababu anajua ni mahali hata wewe mwenyewe ukipaona unaona panakaa namna gani. So guys, take care. Ukiwatch full video, ukicomment itakuwa bora. Kama mtu hajawatch full video na umeona amecomment, wewe mwenye umewatch full video sasa ndio naongea na wewe. Mwenye umewatch full video na kuna mwenye hajawatch full video na anaandika kitu cha maajabu, nenda umwambie venye nimesema. Nimesema nini? Tumche Mwenyezi Mungu, usipate protection kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, usivae hirizi, usipatiwe mkataba wa kuoga na mkojo, usipatiwe mkataba wa kuoga na hedhi yako, usipatiwe mkataba wa kupatiwa majina ambazo utakuwa unaita. Usipatiwe mkataba wa kwenda kulala makaburini. Usipatiwe mkataba wa kuambiwa usioge. Usipatiwe mkataba wa kulala sijui na nani. Usipatiwe mkataba za maajabu ndio mambo yako yaende. Mche Mwenyezi Mungu, dunia inapita na sisi wenyewe tunapita. Mwenyezi Mungu akikutaka atakuchukua hapo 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 ulipo. Mwenyezi Mungu anakupatia tu time ufanye vitu zako, ndio shetani kwanza akulambishe. Lakini mwisho wa safari ni kwenda tu kwa Mwenyezi Mungu na utapatana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. So ukitaka kuniita mchawi unaruhusiwa. Jina yenye utaniita unaruhusiwa, kwa sababu mchawi, ukiona mtu akikuita mchawi ama mtu akikuita majina ya kiajabu, hivyo ndio amelewa na yeye ako hivyo. Kwa hivyo usistaajabu ama mimi sishangai. Mbarikiwe. Video ni ya 20 minutes. Kama utawatch watch, kama utawatch tabaki hapo ukibweka hapo.